Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, ni habari njema kwake Mheshimiwa Tundu Lissu kutokana na kile ambacho kinazidi kuendelea ijapokuwa yupo gerezani. Ningependa utizame kipande hiki cha video cha leo hii ambacho kimeweza kugonga vichwa vya habari kote nchini Tanzania. Na mtazamaji wangu, hao katika video hii ni akina mama ambao wapo tayari kusimama na Mheshimiwa Tundu Lissu na sio mama mwenzao ambaye ni Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Video hii imeweza kuzungumza mengi kuhusiana na siasa za taifa la Tanzania, hali halisi ambayo viongozi wakuu wa chama cha CCM bado hawajaweza kuikubali katika taifa la Tanzania. Ila mtazamaji wangu, kabla niweze kukufahamisha zaidi, kwanza kabisa tungependa kukufahamisha kuhusiana na azma yetu ya kufikisha 100,000 subscribers. Hili hapa tutaweza kulifanikisha kupitia wewe hapo kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia kwa wewe kubonyeza alama ya like, kwani kipindi na wakati ambapo utaweza kulike video hii, basi YouTube moja kwa moja itaweza kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za taifa la Tanzania. Na mtazamaji wangu, sote tunafahamu ya kwamba mapokezi ama kipande hicho cha video umeweza kukitizama ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo viongozi wa chama cha CCM wanazidi kupokewa katika rali wanazozidi kuziandaa na kuziongoza kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hatua hii ama kipande hicho cha video kimeweza kufahamisha Tanzania hali halisi, ijapokuwa baadhi yao hawajaweza kukubali. Ila mtazamaji wangu, ningependa uamini kwamba umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu hivi sasa umezidi maradufu kinyume na jinsi ambavyo uliweza kuwa hapo mbeleni. Kwanza kabisa, mtazamaji wangu, ningependa ufahamu kwamba hii huenda ikawa ndiyo sababu kuu ambayo kesi yake Mheshimiwa Tundu Lissu bado inazidi kurukishwa, kwani upinzani ama viongozi wakuu wa CCM wanaozidi kugombana na Mheshimiwa Tundu Lissu katika siasa hizi za mwaka 2025 hawataweza kukubaliana kabisa Mheshimiwa Tundu Lissu kuachiwa huru, kwani kipindi na wakati ambapo ataweza kuongoza rali pamoja na CCM, amini usiamini, kwa hatua ya kipande hicho cha video tulichokicheza mbeleni, mtazamaji wangu, amini usiamini, hakuna yeyote yule ambaye ataweza kutarajia kujumuika na msafara wake Rais Mama Samia Suluhu Hassan ama CCM na kuacha Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, hili hapa lina sababu. Mtazamaji wangu, uongozi huwa umeteuliwa na Mungu, na kwa njia moja ama nyingine, changamoto zote zile ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu anazidi kuzipitia ni kutokana na njia ya mafanikio ambayo ataweza kuyapata mwishoni. Mwishoni hapa tutaweza kuzungumzia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu yupo na azma kubwa ya kuongoza Jamhuri ya Tanzania. Ijapokuwa kesi hii inazidi kumkabidhi, Mheshimiwa Tundu Lissu bado yupo mstari wa mbele kuwa na imani ya kwamba katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kutokana na uhamasishaji aliyoweza kuufanya, moja kwa moja Watanzania wataweza kusimama naye, hawataweza kumsaliti kipindi ambapo ataweza kuwahitaji. Ila sote tunafahamu kwamba hivi sasa kuna shinikizo kubwa mno ambalo linazidi kukumba viongozi wa chama cha CCM. Mtazamaji wangu, baadhi ya Watanzania wanadai ya kwamba Oktoba wataweza kutik, ila wengine wanadai ya kwamba Oktoba hiyo wataweza kuandamana. Mtazamaji wangu, amini usiamini, Maandamano hayo yanayozidi kupangwa dhidi ya serikali ya awamu ya sita ama uchaguzi usiweze kufanyika, na kama utaweza kufanyika, Mheshimiwa Tundu Lissu awe ameweza kuachiwa huru ili Watanzania waweze kuwa na wakati mwafaka kwa kuchagua kiongozi sahihi jinsi gani ambavyo aweze kukabidhiwa kura ama kupigiwa kura, kunradhi, kiongozi yupi aweze kupigiwa kura na sio nguvu iweze kutumika kinyume na katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Hivyo basi, mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, uhalisia wa mambo ni ya kwamba umaarufu wake Mheshimiwa Tundu Lissu unazidi kuimarika, ushindi anazidi kuupata kutokana na kile ambacho Watanzania wanazidi kuamini manifesto yake Mheshimiwa Tundu Lissu kuwa manifesto sahihi ambayo Watanzania waweze kuamini na kufanya maamuzi ya kuchagua kiongozi mwafaka katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025, na si mwingine bali ni Mheshimiwa Tundu Lissu. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kuonyesha jinsi gani ambavyo uwepo wake Mheshimiwa Tundu Lissu hapo awali na kwa uhamasishaji aliyoweza kuufanya kwa Watanzania wengi waliokuwa wakimsikiliza kwa wakati ule, hivi sasa wanaamini yale yote aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila mtazamaji wangu, itaweza kupendeza mno iwapo wewe hapo utaweza kutochia maoni yako kuhusiana na kipande cha video ulichoweza kukitizama, jinsi ambavyo akina mama wameweza kusherekea Mheshimiwa Tundu Lissu, tofauti kabisa na kumsherekea Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye hivi sasa ndiye ambaye anazidi kuhudumu kama rais wa sita wa Jamhuri ya Tanzania, vile vile kuwa katika kinyang'anyiro cha urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 uliokuwa umeweza kuratibiwa kufanyika mwaka 2025. Mtazamaji wangu, hatua hii ama kipande hiki cha video kimeweza kupendeza wengi, hasa wafuasi wa chama Chadema, kwani wengi waliweza kuamini kwamba mwenyekiti mpya anayezidi kushikilia nafasi yake Mheshimiwa Tundu Lissu hangeweza kuendeleza chama hiki katika njia sahihi ama kufika viwango vyake Mheshimiwa Tundu Lissu. Ila tumeweza kushuhudia hali halisi ground, bado uwepo wake Mheshimiwa Tundu Lissu upo moto, na hata Watanzania wengi bado wanazidi kujivunia Mheshimiwa Tundu Lissu na hata kuendelea kumwombea apate haki ili aweze kuachiwa huru ashiriki zoezi la kikatiba kwa yeye kuwania kiti cha urais katika uchaguzi huu mkuu wa Oktoba mwaka 2025. Mtazamaji wangu, tuachie maoni yako katika uwanja wa comment section, ila ni vema kwa wewe hapo kutochia maoni yako na usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.